Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuungana nasi tena hapa kwenye runinga ya Look Up TV. Jina langu ni Fiona Kenga na siku ya leo tunaongelea kuhusu kuchanganua dhana zinazoikumba ama zile ambazo ziko around corona. Na siku ya leo tuko naye Profesa Walter Jaoko ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya KAVI kuhusu microbiolojia. Na tunapoongelea kuhusu haya, kumekuwa na dhana nyingi kuhusiana na vile mtu anapewa chanjo na baadaye anapatikana kwamba ameweza kuambukizwa virusi vya korona. Na vile vile watu wanasema kwamba unaposhikwa ama unapopata virusi vya korona unakuwa na ile kinga ya mwili ya takriban miezi 6 hivi. Lakini haya yote tutakuwa tunayajua siku ya leo hapa kwenye TaarifaKuu, na vile vile utaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya rafa 20374 na pia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Twitter utakuwa unatupata at Look Up TV. Karibu mtazamaji, karibu Profesa katika show leo.
Asante sana.
Uko hapa Look Up TV na tunataka kuchanganua dhana ambazo zimekuwa zikiwepo, Wakenya wengi wakisema kwamba unapopata korona uko na kinga ya mwili ya miezi 6.
Ndio.
Je, hiyo ni kweli?
Si kweli, kwa sababu hiyo muda inatofautiana sana kutoka kwa mtu mmoja kuelekea kwa mwingine. Kwa hivyo hatuwezi tukasema kwa hakika kwamba ni miezi 6. Tunajua watu ambao wameambukizwa na viini vya ugonjwa wa korona wakapona na miezi 2-3 baadaye wakaambukizwa tena. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hiko kiwango cha miezi 6 sio kwa kila mtu, na tuweze tukajua ni nani atapata hiyo kinga kwa miezi 2, miezi 3 au miezi 6.
So hivyo basi ni kwamba tunaweza sema kwamba virusi vya korona vinakaa ndani ya mtu kwa siku ngapi ama miezi mingapi ama mwaka mmoja?
Hapana, si hizo sio virusi. Virusi vyenyewe ukipona umepona. Kile ambacho watu wanazungumzia ni ile kinga. Hiyo kwa kimombo tunaita antibodies. Antibodies ni zile kinga ambazo mwili huwa unatengeneza ikiona ugonjwa wote. Utapata kama tuseme mwili umeambukizwa na ugonjwa wa malaria, mwili unatengeneza antibodies dhidi ya malaria. Na ukiwa umepata ugonjwa wa corona, ukipona mwili unatengeneza antibodies dhidi ya corona. Swali ni kwamba hizi antibodies zinadumu kiasi gani? Kwa sababu antibodies zenyewe zinaweza kukuzuia usije ukapata ugonjwa mwingine wa corona. Lakini ndio nasema kwamba wengine tumegundua kwamba baada ya miezi 2 wanaambukizwa tena. Hiyo inamaanisha kwamba hizo antibodies hazijadumu kwa kiasi cha zaidi ya miezi 2. Na kuna wengine tukiendelea kuangalia damu zao tunapata kwamba zinadumu hata kufikia miezi 6. Lakini sio viini vya corona. Viini vya corona ukipona umepona.
Hapo juzi ama ilikuwa wiki jana kulikuweko na kiongozi ambaye alikuwa amepata chanjo ya korona na baadaye baada ya tunaambiwa siku 19 hivi tena akapata kuambukizwa virusi vya korona. Inakuwaje?
Sasa inafaa watu waelewe hivi kwamba ukipata chanjo dhidi ya corona, kwanza unahitaji chanjo miwili. Kwa nini tunahitaji chanjo viwili? Kwa sababu chanjo ya kwanza inatayarisha mwili yako ipate chanjo ya pili, ndio itengeneze hizi vitu ambazo tunaita antibodies za kupigana na ugonjwa wa corona. Kwa hivyo ukipata chanjo leo haimaanishi kwamba unapata kinga. Inachukua muda kwanza mwili, kwa sababu chanjo inafundisha mwili yako kutengeneza hizi antibodies, na inachukua muda kabla mwili kutengeneza antibodies. Hiyo ni kitu cha kwanza. Na huyo ambao unazungumzia alikuwa amepata chanjo cha kwanza tu, alikuwa amepata chanjo cha pili. Kwa hivyo tunasema kwamba ukishapata chanjo zote mbili, baada ya wiki 3 kutoka kwa chanjo cha mwisho cha pili, ndio unapata kinga. Na isitoshe, ni vizuri watu waelewe kwamba hii chanjo ya corona sio ati tu ni kuzuia mtu asije akaambukizwa. Kuna watu bado wataambukizwa hata baada ya kupata chanjo viwili na umemaliza hizo wiki 2-3, nasema bado kuna uwezekano kwamba bado unaweza ukaambukizwa. Tofauti kubwa ni hii, ukiambukizwa ugonjwa ambao utapata haitakuwa mbaya. Itamaanisha kwamba unaweza kuwa na dalili kidogo tu, pengine unakohoa kidogo, lakini haukui mgonjwa kiasi ambacho inahitaji ulazwe hospitali, upewe oxygen, upelekwe ICU ama uage.
Utafiti uliofanywa, watu wote walipewa hiyo chanjo, hakuna yote aliaga, hakuna yote alipelekwa ICU, hakuna yote alipewa oxygen. Hiyo ndio kusudi ya chanjo. Kwa hivyo watu wasio na wasiwasi, ukiambukizwa utapata ugonjwa ambayo sio mbaya.
Na tukiongelea kuhusu wale ambao tayari wameambukizwa na wakapona virusi vya korona, tunaambiwa kwamba kumekuwa na tetesi kwamba zile athari za ule ugonjwa unapougua zinakaa kwa mwili kwa muda. Sijui kama hiyo ni ukweli, kwa sababu tukiongelea pia kuhusu mapafu, naambiwa kwamba mapafu huwa yameumizwa kidogo, yamekulwa na ile virusi. So sijui kama huo ni ukweli ama ni la, unaweza kutuelezea?
Yeah, ni ukweli kwa watu wengine. Unajua vile Mungu alituumba sisi wanadamu, mili yetu ni tofauti sana. Kwa hivyo kila kinachotendeka kwa mtu mmoja hatuwezi tukasema kinatendeka kwa watu wote.
Naam.
Hilo nasema ni kwamba kuna watu ambao wamepatikana kwamba baada ya kupona na hatuoni virusi vya korona tena kwa mwili yao, ile hatari ambayo walikuwa nayo inaendelea kwa muda, na kwa sababu ugonjwa huu wa korona ni mpya, hatuwezi tukasema itadumu kiasi gani. Pengine itadumu maisha, hatujui. Pengine itadumu baada ya miezi 6, mwaka moja ishe. Lakini kuna wengi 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 watu wakipona wamepona kabisa, hakuna hatari yoyote ambao wako nayo baadaye.
Kumekuwepo pia na hii dawa ya dexamethasone ambayo hususan hutumika sana sana kwa wagonjwa ambao wamepata virusi vya korona. Je, inasaidia kivipi?
Sasa muhimu watu wajue kwamba dexamethasone ni daktari inafaa aandike. Dexamethasone anasaidia watu, sio watu wote, na kuna ni daktari ambaye atakupima, atajua kwamba wewe unahitaji dexamethasone ama hauhitaji dexamethasone.
Naam.
Mara nyingi ni wale ambao wako na joto mwilini, na huwa tunaitumia hapo mwanzoni. Na kitu cha muhimu ni kwamba sio mgonjwa mwenyewe ambaye anaamua kwamba anahitaji dexamethasone. Dexamethasone ni dawa ambayo inafaa utumie baada ya ushauri wa daktari.
Na kumekuwepo pia na tetesi kwamba sasa tukiwa tunavaa barakoa, tunakaa umbali wa mita chache kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine. Hii dhana ya kuwa katika bwawa la kuogelea swimming pool, inaweza kuwa ni a way ya kuweza kumwambukiza mtu mwingine mkitumia the same.
Sio hivyo. Mkitumia bwawa la kuogelea ni ile kuwa karibu na wengine ambao ndio iko na hatari. Kwa sababu bwawa ya kuogelea pia iko na klorini ambayo huwa inawekwa ili iue viini tofauti tofauti. Na kitu muhimu ni kwamba ukiwa kwenye bwawa la kuogelea usiwe karibu na watu. Vile tunasema uwe na hii tunaita social distancing, kuwa mbali. Hiyo haifai kwamba tunaipuuza kwa sababu tumeenda kuogelea. Kwa hivyo hata unapoogelea mradi uko mbali na watu wengine hakuna hatari.
Mtazamaji, unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya arafa 20374 na pia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Twitter utakuwa unatupata at Look Up TV. Uliza swali ama kama una maoni yoyote ambayo ungependa kuwasilisha, wasilisha katika arafa, namba arafa ambayo iko chini ya runinga yako. Na tukiendelea, labda kumekuwa na shauku kwamba zile mashine za kupima joto maarufu thermal, zinaitwa thermal scanners. Wakati huu ambapo sasa tumepata wingu la tatu la corona, haliwezi kutambulisha ama kuweza kubainisha kwamba mtu fulani anaweza kuwa na joto mwilini, hivyo basi ako na corona.
Yeah, ni ukweli. Unajua vyombo vyote ambazo zinaundwa na mwanadamu, kuna zile ambazo zimeundwa kwa hali ya juu na kuna zile ambazo zimeundwa kwa hali ya chini sana. Na ni vigumu sana mtu kujua ni ile inatumiwa ni ile ya hali ya juu au si ya hali ya juu. Na hicho ni kitu cha kwanza. Kwa hivyo kuna uwezekano kwamba unapopimwa joto ya mwili inapatikana kwamba uko sawa, lakini pengine sio sawa. Lakini sio hiyo peke yake.
Naam.
Ningependa wanaosikiza kipindi hichi wafahamu kwamba sio kila mtu ambaye ako na virusi vya korona ako na joto mwilini. Kwa hivyo kuna watu wengi ambao wana korona ambao tunaita kwa kimombo tunasema ni asymptomatic, nao ndio hatari zaidi.
Zaidi.
Unapomuona hana dalili yoyote, hana joto ya mwili, hakohoi, lakini ameambukizwa na anaambukiza watu wengine. Hao ndio tunaita asymptomatic. Ndio kwa sababu tunasema kila mtu avae barakoa, kwa sababu haujui ni nani ana virusi na nani hana virusi.
Na kumekuwepo na hii taarifa ambayo imekuwa ikisambaa sana kwa mitandao na pia labda imegusiwa kidogo kwa vyombo vya habari kwamba wimbi hili la tatu ni hatari zaidi. Kwa nini? Kwa sababu unaambiwa kwamba ile nasal swab ambayo tulikuwa tukipewa na ile ya mdomo haiwezi kudhihirisha tena kwamba mtu ana virusi ama hana, na ni kama madaktari wanasema kwamba the only way ya kuweza kutambulisha mtu ama kujulisha mtu kwamba ako na virusi vya corona ni kufanya the lung swab. Sijui kama kuna ukweli ndani yake.
Fiona, nimeona hizo habari lakini hakuna ukweli yoyote. Hizo ni vitu ambazo tu watu wanafikiria, wanaweka kwenye mtandao, watu wanasoma na wanaamini, kisha wanasambaza. Hakuna ukweli wowote
Hivyo basi unajaribu kusema kwamba bado tunaweza kufanyiwa vipimo kutumia ile swab ya mdomo na pua.
kabisa. Kitu cha muhimu, acha niseme hivi, hii ya third wave, kitu ambacho tumegundua kwamba ni kwamba virusi vya corona ambavyo vimeleta hii third wave vinaenea kwa njia rahisi zaidi kuliko zile ambazo tulikuwa tumepata hapo awali. Lakini hakuna ushauri, hakuna udhabiti wowote kwamba inaleta ugonjwa ambayo ni hatari zaidi kuliko zile wave zingine ambazo tulikuwa nazo, na pia hakuna dalili yoyote kwamba kuipata ni ngumu vile unasema, kwa sababu nimeona kwenye mitandao kwamba wanasema lazima uende mpaka uchukue zile tunaita lung swab. Hakuna ukweli wowote,
Hakuna ukweli wote. Na ni kwa nini kwamba madaktari wanatumia ile nasal swab na hiyo ya mdomo ili kuweza kubaini kama mtu ako na virusi?
kwa sababu hivyo virusi hapo ndio zinakaa zaidi kwenye pua na kwenye koo. Kwa hivyo ni muhimu tangu ugonjwa wa corona hugunduliwe, utafiti umeonyesha kwamba hizo ndio sehemu ambazo hivyo virusi vinakaa kwa wingi.
Na labda swali jingine ni kwamba je, pneumonia ni ugonjwa wa pneumonia ni dalili ya kuwa mtu ako na virusi vya corona?
Unajua kitu kimoja, pneumonia ni daktari ambaye anatambua pneumonia. Watu wengi hawaelewi. Pneumonia inaletwa na vitu vingi, vinaletwa na virusi na pia inaletwa na bakteria. Kwa hivyo mtu ambaye ako na pneumonia huwa tunagundua kwa kupitia x-ray ama kitu ambayo tunaita CT scan, na hiyo ni daktari atagundua kwamba mtu ana pneumonia ama ana pneumonia. Kuna pneumonia ambayo inaletwa na virusi vya ukimwi na kuna pneumonia ambayo inaletwa tu na vitu vingine tofauti. Kwa hivyo mtu anapokuwa mgonjwa ni daktari anafanya hiyo uchunguzi, anakutuma unapigwa x-ray ama CT scan, anaona. Alafu kisha ni wajibu wake kudhibiti kwamba hii ni kutokana na corona ama inatokana na ugonjwa mwingine. Tusisahau kwamba maradhi yote ambayo tulikuwa nayo kabla corona kuja yanaendelea.
Yanaendelea.
Watu bado wanaendelea. Ile pneumonia watu walikuwa wanapata kabla ya corona kuja bado wanaendelea kupata pneumonia. Ile malaria walikuwa wanapata, ile typhoid walikuwa wanapata, wanaendelea kupata. Kwa hivyo mtu akiwa na joto ya mwili asije mara moja kusema tu ni corona, ama ukikohoa usije ukasema ni corona.
Mara nyingi ukiwa mtu akikohoa kila mtu ashakimbia kwa sababu ya uoga.
Ndiyo.
Na tukiendelea tunaambiwa kwamba kumekuwa pia na tetesi kwamba si mara nyingi ambapo mtu ambaye ameambukizwa virusi vya corona anaweza kupatiwa tiba ya antibiotics na ikaweza kumsaidia. Ni kwa nini?
Si ukweli. Unajua corona, virusi vya corona kwa kimombo tunasema ni viruses, na viruses hatutumii antibiotic. Hakuna antibiotic inatibu viruses. Eh? Kwa hivyo unapokuwa na ugonjwa wa corona, utafiti umejaribu kuangalia kama ukipewa hizi antibiotic zinaweza zikamsaidia mtu, lakini tumegundua kwamba utafiti ambao Tunao mpaka wa sasa unaonyesha kwamba antibiotic haisaidii. Kwa hivyo unapopewa antibiotic ni kusema kwamba daktari anabaini kwamba unaweza kuwa na corona, lakini juu ya corona pia uko na ugonjwa tunaita bakteria. Kwa hivyo unapewa hiyo antibiotic iende kupigana na ile bakteria.
Na pia kumekuwepo na hii tetesi ya mchanganyiko wa tangawizi, kitunguu saumu, ile bizari nyembamba na pia nini nitoaje malimao na hani inasaidia katika kujenga kinga ya mwili. Je, huo ni ukweli pia?
Unajua watu wanasema vitu vingi. Mimi ningesema kwamba kuna uwezekano kwamba inaweza kusaidia mwili na pia kuna uwezekano kwamba haiwezi kusaidia mwili. Sisi kama madaktari, kabla ya kusema kwamba kitu kinasaidia mwili, huwa inatubidi tufanye utafiti na kuna njia ya kufanya utafiti. Shida ambayo huwa naona ni kwamba mtu anaweza unda kitu chochote na akasema hata bila utafiti wowote, kisha akaanza kuisambaza kwamba kinasaidia mwili. Sisi kama madaktari lazima tufanye utafiti, tuone kama ni ukweli au la. Kwa sababu hakuna utafiti ya maalum ambao umefanywa kuhusu hiyo, hatuwezi tukasema kwamba kinasaidia na vile vile hatuwezi tukasema kwamba kisaidii. Kwa hivyo mimi huwa ushauri watu kwamba vitu kama hizo ni vitu vizuri kwa mwili kwa jumla, na kwa sababu sio vitu ambazo ni hatari, mimi huambia mtu kama unaweza ukatumia tumia, lakini usijidanganye kwamba kwa sababu unavitumia sasa huwezi ukapata ugonjwa wa huu wa COVID.
Corona. Na pia vile vile ningependa kuuliza, kumekuwepo pia na ile tetesi katika mitandao ya kijamii kuwa je, bangi inazuia nini katika viini, kupata viini vya COVID-19 kwa sababu inaiga seli ya mapafu na pia kuongezeka kwenye mapafu. Sasa kwa kizungu nitasema cannabis compound inhibits COVID replication in lung cells. Kama huo kuna ukweli ndani yake?
Hiyo naweza sema kinaganaga kwamba hakuna ukweli wote, kwa sababu ukiangalia kwenye usayansi hakuna njia maalum. Unajua kisayansi, sayansi sio bahati nasibu kwamba wafikiri tu kinaweza kikatendeka.
Naam.
Cannabis kwamba iko na hatari zake zaidi zaidi. Mimi kama daktari naweza nikasema, najua kwamba kuna watu wengi ambao wako upande ule mwingine wanajaribu kushawishi watu kwamba waanze kutumia cannabis kwa njia tofauti tofauti, magonjwa tofauti tofauti, lakini mimi kama daktari nimeona hatari za wale ambao wanatumia cannabis, na ningeshauri wasikilizaji waepukane nayo kabisa. Ina hatari nyingi zaidi.
Naam, na pia ningependa kujua ni kina nani huathirika zaidi tunapoongelea kuhusu viini ama virusi vya korona?
Okay, wa kwanza ni wazee, watu wazee, tuseme umri wa miaka 60 kwenda mbele. Na ni kwa nini? Kwa sababu unapozeeka, ile uwezo wa mwili wako kupigana na maradhi tofauti tofauti unaendelea ukipungua. Kwa hivyo ukipata virusi vya corona utapata shida zaidi kupigana nao. Cha pili ni wale ambao kwa kimombo tunasema kuna comorbidities. Comorbidities ni maradhi mengine tofauti tofauti, kama ukiwa na ugonjwa wa kansa, ukiwa na diabetes, ugonjwa wa sukari, ama uko na ugonjwa wa asthma ambayo imeharibu pavu, utapata kwamba ukipata COVID unapata shida kupigana nayo. Wamama wajawazito, pia mwili yao, ile tunaita immunity pia inapunguka. Hao ndio tunaweza sema zaidi kwamba wako na hatari zaidi kupata hizi viini vya COVID na kupata ugonjwa ambao ni hatari zaidi.
Na vile vile tunapoongelea wimbi la tatu la corona kimicrobiolojia, ningependa kujua ni nini haswa ambacho kinasababisha zile dalili za mtu ambaye ameambukizwa na virusi vya COVID kuweza kubadilika, kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa tunaambiwa tu ukiwa na joto mwilini, ukiwa unakohoa, kama huwezi kupumua vizuri, lakini sasa zile dalili zimeenda zikabadilika mpaka unaambiwa kuna ile kucha zako ama vidole vya miguu na mikono kubadili rangi.
Unajua hakuna ukweli kwenye hizo, hata hizo nimeziona kwenye mtandao. Dalili za COVID ni zile zile zilipokuwa hapo mwanzoni.
Naam.
Kilichotokea ni kwamba Kumbuka kwamba COVID ni ugonjwa mpya sana.
Naam.
Kwa hivyo tunapoendelea kuishi na ugonjwa huu wa COVID, tunatambua vitu vingine ambazo pengine hatukuwa tumeziona kwa wingi hapo mbeleni. Lakini haimaanishi kwamba imebadilika. Kwa hivyo hata hapo mwanzoni kuna watu walikuwa wanaambukizwa lakini hawana joto mwilini, lakini hatukuwa na habari. Kwa hivyo tukaja kujua kwamba kuna uwezekano unaweza kuwa umeambukizwa virusi vya COVID lakini hauna joto mwilini. Tangu mwanzoni, si kitu ambacho kimetendeka sasa hivi. Na kwa sababu wale ambao walikuwa wameambukizwa walikuwa sio wengi kama sasa, ukiangalia kwa ujumla dunia mzima, wale ambao wameambukizwa na corona ni wengi, ni mamilioni na milioni milioni. Kwa hivyo hapo mbeleni hizi dalili ambazo hazitokei kwa wingi zilikuwa zinaonekana chache sana. Lakini kwa sababu sasa nambari ya wale ambao wameambukizwa na ugonjwa wa corona imeongezeka, kwa hivyo hizi namba kama hizi kubadilika kwa kucha nini, kwa hivyo tunaanza kuziona kwa wingi kuliko vile tulikuwa tunaziona hapo mbeleni, lakini si kwamba ugonjwa umebadilika, ni ile ile ugonjwa.
Na ni kwa nini chanjo inapeanwa mara mbili? Chanjo ya virusi vya corona.
Sasa chanjo sio zote zinapeanwa mara mbili. Chanjo ni vile imeundwa. Kuna chanjo tofauti. Kuna chanjo ambazo zinapewa mara mbili baada ya wiki 3, nyingine inapewa mara mbili baada ya wiki 4, na kuna chanjo ambayo inapewa mara moja. Kuna chanjo fulani inatengenezwa na kampuni inaitwa Johnson and Johnson, inapeanwa mara moja. Kwa hivyo kile ambacho kinafanya chanjo ipewe kwa njia tofauti ni vile kimeundwa. Ni vile unaona ukitumia, hata ukipewa antibiotic, kuna antibiotic unaambiwa tumia mara moja kwa siku, kuna ile unaambiwa tumia mara mbili kwa siku, ingine unaambiwa tumia mara tatu kwa siku. Ni kulingana na vile hiyo dawa yenyewe imeundwa.
Tunaambiwa ama tunaelezewa kuwa kina mama wajawazito ni hawapaswi kupewa chanjo hii ya corona. Sijui ni kwa nini.
Na hiyo itakuja kubadilika karibuni. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu utafiti unapofanywa kwa dawa, chanjo ama dawa ya kutibu, hatuwezi tukafanya utafiti kwenye wamama wajawazito. Kwa nini? Kwa sababu huwa hatujui ni hatari gani inaweza tokea kwa ule mtoto ambaye mama huyo anabeba. Kwa hivyo ukiangalia utafiti wote, na sio chanjo cha corona tu, kwa utafiti wa dawa tofauti tofauti huwa tuwahusu mama wajawazito. Lakini sasa kuna mabadiliko kwenye fikira ya wanasayansi kwa sababu kuna mama wajawazito kama hawatapewa chanjo inaweka hatarini.
Naam.
Vile nimezungumza hapo mbeleni nikasema kwamba wamama wajawazito wako na hatari zaidi kupata ugonjwa wa COVID ambao ni hatari zaidi.
Naam.
Kwa hivyo watu sasa wameanza kufanya, kuna utafiti unaendelea Amerika ambao wanahusu mama wajawazito na wanapewa chanjo. Na tukipata matokeo ya hiyo utafiti na tuhakikishe kwamba tupate kwamba ni iko sawa, haina hatari zake, tutaanza kuwahusu wamama wajawazito.
Na ni kwa nini wakati huu tunaona visa vingi vya watu kuambukizwa corona ikilinganishwa na hapo awali ambapo tulikuwa tunaona visa vilikuwa vimeanza kupungua kabisa?
Mimi naona ni tabia wa Kenya. Nafikiri mara nyingi unajua watu wakianza kuona shida kwamba ugonjwa wote ukianza kupungua zaidi kiwango cha sasa watu wanafikiria kwamba hatari imekwisha. Watu wanabadilisha tabia zao. Kama unapokumbuka tulipoanza kupigana na ugonjwa huu wa corona, tulikuwa tunasihi watu waoshe mikono, wafanye tunaita social distancing, na watu walikuwa wanatii. Lakini baadaye unapoona kwamba nambari imepungua chini, unafikiria kwamba sasa hatari imekwisha. Alafu watu wanasahau. Na sio kwa corona peke yake, tuliona hii hata wakati wa HIV. HIV ilipokuja mara ya kwanza, watu walikuwa wanaambiwa wajikinge, watu walikuwa wanatii. Lakini baadaye unapoona kwamba sasa watu ni wachache ambao wanaambukizwa, unafikiria kwamba kimeisha na unabadilisha tabia yako, alafu tena kinaanza kupanda. Imetendeka kwa maradhi mengi zaidi.
Na mtazamaji, kauli yake daktari ndiyo inatupeleka katika muda kidogo wa mapumziko. Usiende mbali, maana tutakuwa tunarudi na mengi zaidi. Tunaamua kwamba siku ya leo tunataka kukuelimisha na kukujulisha kuhusu mengi ambayo yamesemwa huko nje, na siku ya leo dhana hizo tunaweza kuzijua kama ni za ukweli au la. Usiende mbali.
Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya TaarifaKuu. Leo tukiongelea kuhusu mambo ama dhana ambazo zinaikumba lile virusi vya korona, na niko naye Profesa Daktari Walter Jaoko na tumekuwa tukiongelea mengi zaidi. Endelea kutazama. Daktari, nikitaka kuuliza ni nini haswa hufanya nimeambiwa kwamba umbo la korona ama umbo la virusi vya korona limeweza kubadilika, na labda ni sababu ambayo tunashuhudia watu wengi kupata ama kuambukizwa virusi vya korona. Ni nini haswa kimefanya lile umbo kubadilika?
Virusi vya aina tofauti tofauti huwa zinafanya makosa tuseme zinapozaana. Unapata kwamba kilichotokana na viumbe vya hivi virusi ambazo zimekuwa mpya zinakuwa tofauti na vile ambavyo vimezitoa.
Naam.
Tuseme kwa mfano kama binadamu, unapozaa mtoto lazima unazaa mtoto ambaye kiumbile ni mwanadamu. Shida ya virusi, na sio virusi vya korona peke yake, huwa zinafanya makosa zinapozaana.
Naam.
Kwa hivyo kile ambacho kinazaliwa kinakuwa na tofauti kidogo na wazazi wake, na ikiendelea kufanyika hivyo na huyo mtoto naye anapozaa naye ule anazaliwa anakuwa na tofauti kidogo na huyo mtoto. Kwa hivyo baada ya muda mrefu unapata kwamba hivi virusi vya korona vinakuwa na tofauti, na hapo ndio kunakuwa na shida.
Naam.
Na sio korona, virusi vya korona peke yake, tunaviona hata kwa virusi vya HIV na virusi vingine tofauti tofauti. Hiyo ni mtindo wa virusi.
Na hivyo inamaanisha kwamba vile virusi vipi ambavyo vinazaliwa viko na makali zaidi ama viko na hatari zaidi?
Hapana, sio lazima. Kuna uwezekano wakati mwingine hata kuna virusi vingine vile virusi ambavyo vinazaliwa vinakuwa kwamba hata hazina hatari zaidi, na kuna virusi ambavyo vimeendelea kuzaana hivyo na hatari ikaendelea kupungua mpaka ugonjwa ukakwisha yenyewe, hata bila chanjo, hata bila matibabu. Kwa hivyo hatuwezi tukajua ni gani itaendelea kuwa mbaya zaidi, ni gani itaendelea kubaki vile vile, na ni gani itaendelea kuwa nzuri kiwango kwamba maradhi yanakuwa yanapungua.
Na tuko na aina ngapi ya virusi hivi vya korona?
Ni vigumu kujua kwa sasa kwa sababu vile nimekuelezea, zile ambazo zinajulikana kwa ziko na ushauri zaidi ni ile kutoka Afrika Kusini, na kuna ile kutoka Uingereza, na kuna ingine kutoka Brazil. Hizo tatu ndio zinajulikana sana, na utafiti unaendelea kujaribu kuangalia kama kuna vingine ambavyo vinaweza kuwa vimejitokeza ambazo pengine hazijagunduliwa.
Na kuna swali hapa nimeweza kupata ni kwamba tunapoongelea kuhusu vipimo vya korona kama vile PCR test, ukilinganisha kuwa tetesi ni kuwa kuna hili wingu jipya na maumbo mapya. Sasa hii PCR test bado itaweza kujulisha ama kubainisha kuwa mtu ako na virusi vya korona?
Ndivyo, itaendelea kufanya hivyo kwa sababu kitu ambacho PCR inafanya, inachukua sehemu ya virusi ambayo kwa kawaida haibadiliki haraka.
Naam.
Mwisho baadaye, pengine baada ya miaka kadhaa, kuna uwezekano kwamba kutakuwa na tofauti kidogo, na itatubidi pia watu ambao wanatengeneza hizi PCR wawe pia wanaendelea kuchunguza kama zinafanya kazi ama vifanyi kazi, na tunaendelea kubadilisha. Huwa nalinganisha hivi, tuseme kama vile ile mfano nilikupatia ya mwanadamu, unapozaa mtoto anakuwa tofauti na wewe, na mtoto naye anapozaa anakuwa mjukuu ni tofauti na wewe zaidi. Kitu wanasayansi wanafanya, wanaangalia, wanasema ni sehemu gani ambacho hakibadiliki. Kwa hiyo mfano nifanye iwe rahisi kwa wasikilizaji, tunaangalia tunasema macho, lazima mtu atakuwa na macho. Hata ukibadilika kiasi gani, macho itakuwa lazima uwe na macho. Kwa hivyo PCR wanachukua hiyo sehemu kama macho, wanatengeneza Kwamba mtu yoyote ambaye ako na macho hiyo test itagundua kwamba ugonjwa iko.
Tuweza kugundua.
Kwa hivyo wanaangalia hizi sehemu ambazo hazibadiliki. Kwa hivyo hata ingawa unapoendelea kubadilika badilika, kuna sehemu fulani ambayo haibadiliki, na hiyo ndio inatumiwa kwa PCR.
Na tunapoongelea kuhusu virusi hivi kubadilika, tunapotumia vipimo hivi vipimo, je, pana haja ya kuwa na vipimo vipya ili kuweza kutambua ama kugundua vile virusi ambavyo vimebadilika na vimeathiri mwili wa mtu?
Ndiyo, na utafiti unaendelea kila mara, ndivyo nimesema kwamba kila mara tunaendelea tukigundua vile ambazo tunaweza tukagundua virusi, kuvitambua virusi vya corona kwa njia rahisi zaidi. Hiyo utafiti unaendelea. Kwa hivyo kuna utafiti ya aina tatu ambazo zinaendelea: utafiti wa kupata tiba, utafiti wa kupata chanjo na utafiti wa kufanya hii tunaita diagnostic ya kugundua hivi virusi vya COVID.
Na chanjo ambayo inapeanwa saa hii, je, kumekuwepo na tetesi kuwa kwa sababu ya kubadilika kwa virusi hivi, je, chanjo hii itakuwa ni ya muhimu katika kuweza kupambana na vile virusi vipi ambavyo vinaweza muathiri binadamu?
Hiyo ndio wasiwasi ambao wanasayansi wako nayo, wanajiuliza swali hiyo hiyo ambao unauliza, kama ikiendelea kubadilika hii chanjo itaweza kuzuia watu kuambukizwa na virusi vya COVID ama la.
Naam.
Utafiti mpaka sasa inaonyesha kwamba hizi chanjo ambazo tunatumia vinaweza kuzuia hata hivi virusi ambavyo vimebadilika.
Inasemekana kwamba dozi ambayo inapeanwa ya chanjo inapeanwa hapa Kenya inapeanwa mara mbili. Sasa mtu anapopewa, labda mtu akitaka kupewa dozi hizo kwa pamoja, ni sawa?
Hapana. Ndio nilizungumzia hapo awali nikasema hata ukienda hospitali unaambiwa tuseme kama Panadol unaambiwa meza mbili mara tatu. Hatuwezi tukasema mimi badala ya kumeza mbili asubuhi, mbili saa 6, mbili jioni, mimi nitazimeza sita mara moja, kwa sababu vile hizi chanjo na dawa vimeundwa, kuna sababu. Kuna sababu kwa nini zinapeana mara mbili na ni kwa nini vinapeanwa baada ya wiki 3 ama baada ya wiki 4 ama baada ya wiki 6. Kwa hivyo inatubidi tufuate vile hiyo mpangilio, kwa sababu utafiti ulifanywa na ikaonyesha kwamba vile inatumika inafaa itumike hivyo hivyo. Kwa hivyo hatuwezi tukabadilisha.
Naam. Umuhimu wa vitamin D katika kuzuia ama kupambana na maambukizi ya virusi vya corona ni ipi?
Vitamin D inasaidia kwenye vitu vingi, sio tu kwa virusi vya corona, lakini pia tungependa kuhatarisha watu kwamba unajua ugonjwa wa corona, shida watu wanatafuta suluhisho ambayo ni rahisi zaidi, kwa sababu tunataka watu wanaambiwa ukitumia vitamin C, ukitumia vitamin D, ukitumia tangawizi hautaambukizwa. Lakini sio rahisi hivyo. Vitamin D ina sababu yake, inasaidia mwili kupigana na maradhi tofauti tofauti. Natumaini kwamba pia inaweza ikasaidia mwili kupigana na virusi vya corona, vile inaweza saidia mwili tu kwa hali ya kiafya, lakini hatuweki mkazo kwamba ukitumia vitamin D umejikinga kutokana na maradhi ya corona.
Na lingine ni kuhusu bado maumbo na mbadiliko wa kile kiini cha corona. Labda tunaweza kukihusisha na maambukizi zaidi ambayo yameweza kuonekana hapa nchini.
Kuna uwezekano vile nilizungumza hapo zaidi mbeleni nikasema ushauri ile ambayo tunaona kwa sasa ni kwamba hiyo mabadiliko inafanya kwamba corona inaweza ikaambukizwa zaidi kwa urahisi zaidi, lakini hakuna kitu chochote ambayo kinaonyesha kwamba kinaleta ugonjwa ambao ni hatari zaidi, na kuna kitu ambacho kinaonyesha kwamba inaleta ugonjwa ambao ni ngumu kuitambua. Ushauri ambao tuko nao kwa sasa ni kwamba inaweza ikafanya ugonjwa wa corona uenee kwa njia rahisi kuliko vile ilikuwa inaenea hapo mbeleni. Kwa hivyo kuna uwezekano.
Naam.
Ndio.
Labda pia jingine ni katika nchi zingine kumekuwepo na visa ambavyo vimeripotiwa vya athari ya mzio maarufu allergic reactions baada ya kupewa chanjo hii ya COVID. Na sijui kama kuna ukweli gani ama ni nini hususan unaweza kusababisha athari za mzio.
No, allergy iko, kuna ni dunia nzima, si hata hapa, hata nchi za kitu chochote ambacho unajua mwili zetu zimeundwa tofauti kabisa.
Naam. Naam.
Na huwa nasema hivi, kitu ambacho kimekutendekea siwezi nikasema kitanitendekea. Tunajua kwamba kuna watu hata wakitumia dawa za malaria wengine wana mwili yao inawasha, wanajikuna, wengine hawajikuni. Kwa hivyo siwezi nikasema mimi sitatumia dawa ya malaria kwa sababu mwenzangu alitumia na hiki kikatendeka. Kwa hivyo ile ambayo tumeona dunia mzima ni kwamba hizi chanjo hazina madhara ambayo ni kubwa zaidi. Kuna wengine wakidungwa wanapata joto ya mwili kwa siku chache. Kuna wengine wanapata uchungu sehemu ambazo wamedungwa na inavimba kwa siku chache. Kuna wengine wanajisikia mwili inakuwa na udhaifu fulani kwa siku chache. Kumbuka kwamba hizi chanjo zaidi ya watu milioni 100 duniani wamepewa hizi chanjo. Na hatujaona hatari ambazo zinaweza zikasababisha kwamba tuseme watu wasije wakapewa hizi chanjo. Na mimi ningewasihi wasikilizaji wale ambao wako kwenye hatari zaidi kupata hivi virusi vya COVID wapewe chanjo, au wazee wale ambao kuna hizo ugonjwa tunasema za comorbidity, za hypertension, na waendelee wapewe hizi chanjo. Wale ambao wanahusika kwenye kazi kama za hospitali, walimu, askari jeshi ambao kwa hali ya kazi yao wana uwezekano wa kupata maradhi ya kwa rahisi kuliko watu wengine. Mimi ningewasihi, hiyo ndio njia moja ya kujizuia kupata ugonjwa huu.
Na pia kumekuwepo na tetesi kuwa mara nyingi kwamba watu ambao wako na shida ama wako na magonjwa ambayo ni ya damu, yanahusisha damu sana sana, wanaweza kuwa katika athari zaidi wanapopewa hii chanjo ya corona. Sijui kama huo ni ukweli.
Hiyo sio kweli, kwa sababu kuna hizi habari zilitoka Europa wakati sehemu fulani, nchi fulani ya Norway na Sweden, kuna watu ambao walikuwa wamepewa chanjo, baadaye wakapatikana kwamba wako na hizo shida. Inapotokea kitu kama hicho, kitu cha muhimu ni kufanya utafiti, kujaribu kuangalia kama kuna uhusiano wowote na kile ambacho hawa watu wako nacho na ile chanjo ambao walipewa. Na hiyo utafiti ulifanywa Europa na ikaonyesha kwamba hakuna uhusiano wowote. Unajua, acha nikupatie mfano.
Naam.
Kama hapa Kenya ugonjwa wa mwili wa joto, mwili unapokuwa na joto ndio inaonekana zaidi. Kwa hivyo tuseme watu 100 wamepewa chanjo na watu 10 baina ya hao wamepata mwili ukawa na joto mwili zaidi. Kitu cha kwanza tutasema chanjo kinafanya mtu awe na mwili joto mwilini. Alafu tunachukua watu 10 ambao wamepatikana na joto mwilini, tunafanya utafiti, tunapata watano kati yao wako na malaria, wanne wako na typhoid. Kwa hivyo tunasema hiyo joto ya mwili ambao wamekuwa nayo si kwa sababu ya chanjo, kwa sababu tumepata ni nini kimesababisha mwili yao kuwa na joto. Na hivyo ndio unafanywa dunia mzima. Kama kitu kikitendeka baada ya mtu kupewa chanjo, ni jukumu la kuna kamati fulani ambayo inafanya uchunguzi kubainisha kama kuna uhusiano kati ya chanjo na kile ambacho kimetendeka. Na hiyo utafiti umeonyesha kwamba hakuna uhusiano wowote.
Naam, najua kwamba kuna taarifa ambazo zilikuwa zimetoka hapo awali kuhusu kuganda kwa damu endapo mtu anapewa hii chanjo. Sijui kama kulikuwa na ukweli ndani yake.
Ndio hiyo ndio naelezea. Kama Europa wamefanya utafiti na wakapata kwamba hakuna uhusiano wowote kati ya chanjo na kuganda kwa damu. Kumbuka kwamba kuna watu wengi sana wanapata kuganda kwa damu bila kupewa chanjo. Kwa hivyo lazima tulinganishe wale ambao wamepewa chanjo na wale ambao hawajapewa chanjo, nambari ya wale ambao wamepata hizo damu kuganda, kuna tofauti yote. Na hiyo utafiti umefanywa Europa ambapo hiyo shida ilipatikana na wametoa maelekezo kwamba hakuna uhusiano wowote.
Na mtazamaji, hamasa hii inakuhusu wewe mtazamaji kwa sababu ni wakati ambapo tunapambana zaidi na makali ya korona, hili likiwa ni wimbi la tatu. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya rafa 20374 na pia katika mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook na Twitter, Utakuwa unatupata at Look Up TV. Endelea kutazama. Na jingine, labda nikikurudisha nyuma kidogo, ni kina nani ambao wanapaswa kupata chanjo hii na wale ambao kikundi cha watu ambao hawapaswi kupata chanjo hii ni kina nani?
Okay. Sasa dunia mzima hizi chanjo hazitoshi.
Naam.
Okay. Kwa hivyo kila serikali imeweka rotuba ya kusema ni nani wataanza. Tutaanza na kikundi hiki, alafu tunapopata chanjo zingine tutaenda kwa hiki kikundi, alafu kisha tuende kwa kikundi cha tatu. Na hiyo ratiba imetengenezwa kulingana na ni nani yuko kwenye hatari zaidi ya kupata ugonjwa wa COVID. Alafu cha pili ni nani ako kwenye hatari zaidi kupata ugonjwa mbaya anapoambukizwa na virusi vya COVID.
Naam.
Sasa kiserikali, watu wa kwanza kupewa ni wale ambao wanafanya kazi hospitalini na walimu na wanajeshi ama polisi, askari jeshi. Hao ndio watu wa kwanza watapewa. Tunapopata awamu ya pili, sasa watu wenye umri wa miaka 60 kwenda juu walikuwa wamewekwa kwenye awamu ya pili, lakini serikali wiki moja iliyopita wakawaleta kwenye awamu ya kwanza. Kwa hivyo sasa tunahusu mtu yote akifika, mtu yote ambaye ako na umri wa miaka 60 na zaidi anaweza kapewa hiyo chanjo kwa sasa. Awamu ya pili itahusu wale ambao wako na maradhi tofauti tofauti kama hypertension, high blood pressure, ugonjwa wa sukari, kansa, kwa sababu wako na hatari zaidi kupata ugonjwa ambao ni mbaya zaidi. Alafu awamu ya tatu ndio sasa itajumlisha kila mtu.
Naam, Waziri Mutahi Kagwe, waziri wa afya, amesikika akisema kwamba ama akitoa onyo kwa wale wahudumu wa afya ambao wanapeana badala ya wao kupata ile chanjo, kwa sababu they are frontline workers, wamekuwa wengine wakiuza sijui ama kupeana chanjo ile kwa watu wa familia zao, na wakaambiwa kwamba atakayepatikana kibali chake cha kufanyia kazi kitachukuliwa. Swali langu ni ningependa kujua sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na hili ambapo wahudumu wengi wa afya wamekuwa na ile tetesi kwamba mbona viongozi wetu serikalini wale wa juu zaidi, tukisema kama rais na naibu wake, hatujaona ama hatujasikia kwamba wamepata chanjo ile. Sasa hawana imani kuhusiana na chanjo ile. Sijui maoni yako ni yapi?
Mimi maoni yangu ni kwamba hakuna, sio muhimu kwamba rais apewe chanjo. Mimi ningesema hivi, inabidi kila mtu aelewe umuhimu wa hii chanjo na amue mwenyewe kama anaona kwamba kitamfaa au hakitamfaa. Ningekuwa na wasiwasi sana kusema kwamba mtu ameenda kuchanjwa kwa sababu ameona rais anachanjwa. Hiyo si ushauri ambao ni mzuri. Tusije tukachanjwa kwa sababu mwingine anachanjwa. Inatufaa tuchanjwe kwa sababu tumeona umuhimu wa kupata chanjo. Tumejua hatari za kupata ugonjwa wa COVID.
Naam.
Na mimi mwenyewe nijiulize swali, ningependa nichanjwe ama nisichanjwe? Na sichanjwe kwa sababu mwingine amechanjwa. Hiyo ni maoni yangu. Najua kuna wengine ambao wanasema oh, itaonyesha kwamba itawapatia imani zaidi kwenye chanjo. Lakini kuna njia mbili. Wanasiasa wanaweza wakakimbilia kuchukua hiyo chanjo, wakachanjwa, wakapata jamii zao zikachanjwa, na tunashukuru, tunasema oh, kwa sababu wamekuwa mfano. Mi naona ni kitu kibaya zaidi kama wanasiasa watapewa chanjo kabla wale ambao wanahitaji zaidi kupata hiyo chanjo. Hiyo ni maoni yangu.
Lakini Waswahili husema maji hufuata mkondo. Sasa kama wewe kiongozi wetu hujachukua chanjo, ni kwa nini mimi nishurutishwe kwenda kuchukua chanjo ile? Unaona kuna tashwishi hapo.
Lakini sasa kuna tashwishi, lakini we mwenyewe ujiulize, sasa nikipata COVID nife kwa sababu nilikuwa nangojea rais apewe, itakuwa ya maana gani?
Rais.
Kwa sababu ndio nasema wewe mwenyewe ukishaurika mwenyewe ujue umuhimu wa chanjo. Hiyo kusema kwamba mwingine hajapewa sitapewa, ukipata mashauri mwenyewe wewe ujifikirie, useme ningependa kujiona niko ICU, ningependa kujiona napewa hii oxygen. Umesoma kwa magazeti kwamba hata ICU sasa zimejaa.
Zimejaa.
Kwa hivyo nijiulize mwenyewe, wakati bado nasubiri rais apewe chanjo ndio nipewe, nikipata hii ugonjwa na nipelekwe hospitali na nikose kitanda, itakuwa ya manufaa gani?
Itakuwaje?
Kwa hivyo lazima nijishawishi mimi mwenyewe kwamba naona umuhimu wa hii chanjo na nitapewa chanjo. Kuliko, hiyo ni maoni yangu, kuliko kusema nasubiri mwingine apewe. Unaweza ukasubiri ukaambukizwa wakati bado unasubiri.
Naam, jingine ningependa kuuliza ni kuwa je, unapopata chanjo hii ni dalili gani ambazo unaweza kuhisi baada ya kupewa chanjo hii? Kama vile ndio watu wasikuwe na ule uoga ama ile hofu kwamba naweza kuwa sasa nimepewa chanjo mimi nafa.
Unajua hii chanjo, wakati ambapo kabla hii chanjo kiidhinishwe kwamba sasa watu wanaweza wakapewa, utafiti ulifanywa sana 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 sana. Na ningependa tu kuwasihi wasikilizaji watambue kwamba utafiti ulifanywa kuonyesha kwamba hii chanjo iko salama. Kwa hivyo wale ambao wanapewa hii chanjo, wengi wanapata uchungu. Mimi mwenyewe nimepewa chanjo, nilipata tu uchungu.
Naam. Hata ni swali nilikuwa nataka kukuuliza.
Nimepewa chanjo na cha pili nitapewa tarehe 30 mwezi ujao. Nilipewa tarehe 6, siku ya kwanza wakati serikali ilianza kupeana chanjo, nilipewa na nilisikia tu uchungu sehemu ya kudungwa kama sindano ya kawaida, na baada ya siku 3 ikaisha.
Peana. Unapodungwa.
Mahali nafanya kazi karibu watu 90 kwa 100 wameshapewa chanjo. Wengi wao ni hivyo tu, wanasikia uchungu hapo, wengine wamejipata wako na joto mwilini kwa siku chache, 2 3 ikaisha, wengine wajasikia uchovu ikaisha. Hiyo ndio naweza nikasema. Lakini huwa tunasema hivi kwamba miili zetu ni tofauti tofauti kabisa. Kwa hivyo kuna vitu, kuna wengine wanaweza kapata dalili ambazo mimi sikupata. Na serikali imefanya hivi. Mtu yoyote baada ya kupewa chanjo, watu wanaulizwa kama kuna chochote wanaona kwa mwili yao, wanaripoti kwa sehemu zile ambazo walipewa chanjo. Na hiyo orodha, hizo vitu zote zinaandikwa na zinajumlishwa na serikali, na tutakuja kujua baadaye ni nini kilionekana ambacho tunaweza tukashauri watu kwamba kuna uwezekano wako kuiona. Lakini unajua nasema hivi Fiona,
Naam.
sijui ni kwa nini watu wanasita sana kupewa chanjo kwa kuuliza hizi maswali. Sijasikia mtu anauliza, nikipewa, mtu akimeza Panadol, kuna dalili gani huwa nazo ndio nisije nikameza?
Lakini unajua hii ni ya kudungwa, inaingia tayari kwa mshipa.
Na hizi dasi, kuna dawa za antibiotic watu wanapewa shindano vile vile, lakini mtu ajiulizi hivyo.
Naam, naam.
Ukifikiria sana, kila dawa ina hatari zake. Fiona, kuna watu wakimeza Panadol, maini inaharibika, na kuna watu wameaga kwa kumeza Panadol. Kuna watu figo zao zimeharibika kwa kumeza dawa fulani, antibiotic zingine. Kuna watu wanameza antibiotic na wanaaga kwa sababu ya mwili yao isikizani na hizo antibiotic. Lakini ni wachache mno. Kwa hivyo watu wote wangesema kwa sababu nilisikia kuna mtu alimeza Panadol na akapata shida ya figo na kaga, sitameza Panadol. Haiwezekani. Na hivyo ndio ningesihi watu wajue kwamba hizi chanjo zimefanyiwa utafiti sana, ziko salama sana na inabidi wapate.
Na tukimalizia, je, dalili za corona ni ukweli zimebadilika ama ni zile zile ambazo tulikuwa tunashuhudia hapo awali?
Dalili za corona ni vile vile ambazo tulikuwa tunashughulikia awali. Ni kukohoa, wengine wanakohoa, wengine wanapata joto za mwili, wengine wanapoteza nini, kunusa, wanashindwa kunusa, wanapokula wapati ladha ya chakula, na vitu kama hizo. Alafu zaidi ikiendelea unashindwa na kupumua. Na wengi ambao wanaaga ni kwa sababu ya kushindwa na kupumua.
Pumua. Naam, huyo alikuwa Profesa Daktari Walter Jaoko ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya Kavi kuhusu microbiolojia, na ndiyo anatutamatishia TaarifaKuu siku ya leo tukiwa tumeongelea kuhusu kuchanganua dhana zinazoikumba virusi vya korona. Naitwa Fiona Kenga, sina budi ila kuambia kwa heri, maana ngoma ikipigwa sana hupasuka. Mungu akubariki.